Usisubiri kutiwa moyo, jitie moyo usonge mbele. Usisubiri kutiwa moyo, jitie moyo usonge mbele.
Daudi aliporudi akakuta wake zake na watoto wametekwa, alikaa chini. Biblia inasema alilia mpaka nguvu zilimwisha. Lakini baadaye akafikiria, hata nikilia inasaidia nini? Biblia inasema kwamba Daudi akajitia moyo, akajitia nguvu ye mwenyewe, akainuka kwenda kuwatafuta wale wake zake na watoto wake. Kwa hiyo ninapenda kusema na wewe rafiki yangu mpendwa, unayenifuatilia wakati huu, napenda tu kukwambia kwamba jitie moyo wewe mwenyewe. Jitie nguvu wewe mwenyewe. Hakuna mtu wa kukutia moyo. Kila mtu ana mambo yake amevuruga. Hakuna mtu anayependa kusikia matatizo ya mtu. Ni vile afanyeje? Hata ndugu yako, hata mke wako, hata mume wako hapendi kusikia habari za matatizo yako. Ila tu sasa afanyeje na wewe ndio mwenzi wake. Lakini yupo mmoja anatamani sana kusikia habari za matatizo. Tena anaita kabisa, njooni kwangu msumbukao, nami nitawapumzisha, nitawapa raha nafsini mwenu wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kwa hiyo huyo peke yake ndo anapenda kusikia habari za matatizo. Lakini pamoja na hayo basi, jitie nguvu wewe mwenyewe, usisubiri mtu akukutia moyo. Hebu inuka, fikiria plan B, fikiria mbadala katika hilo ambalo limetokea. Sawa, tayari hilo limeshatokea. Je, utaendelea kulia mpaka lini? Okay, mwenzi ameshakuacha, ndio hivyo ashaondoka huyo mchumba, sio amekuacha, mke, mume, pengine labda amefariki kabisa, duka, biashara labda imeyumba, imepigwa na kitu kizito, siwezi kujua umesimamishwa labda kazi, masomo, mwingine amedisco, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kwa kufanya wewe ukakaa chini, umesimamishwa kazi, kuna bomu limelipuka huko ofisini, umesimamishwa kazi. Lakini je, utaendelea kukaa hapo mpaka lini? Utaendelea kulia mpaka lini? Inabidi usimame, ujitie nguvu. Ujitie nguvu, usonge mbele. Chukulia kama hiyo ni sehemu ya maisha, ni changamoto, ni sehemu ya maisha. Limeshatokea, umeshalia, inuka sasa uendelee mbele. Ndio ujumbe wangu unaopenda kukupa leo, na kutia moyo, na kutia moyo, na kutia moyo kabisa. Kwamba ujitie moyo, na kutia moyo ili ujitie moyo wewe mwenyewe. Usisubiri tena mtu mwingine aje kukutia. Mimi nishakutia moyo kwamba inuka. Usisubiri mtu mwingine, changamka, waza plan B, waza mbadala katika hilo. Kama ambavyo Daudi alilia lakini akainuka, kaenda kuwatafuta. Kwa hiyo chukua hatua ya kufanya ili maisha yaweze kuendelea na kusonga mbele, na Mungu akubariki sana. Asante sana.